Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo mchakato wa kuongeza thamani kwa mazao ya kilimo. Tunatathmini kwa nini mchakato huo unajikokota Afrika. Baadaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yafungua vitalu 30 vya mafuta na gesi kwa mnada. Kisha tunapigia kurunzi jinsi barobaro na kizazi cha sasa kinavyotumia hela. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Masala popote ulipo na karibu katika toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Nite Linus Mwashigadi. Kwa nini mnyororo wa ongezeko la thamani ni la chini sana barani? Uchumi wa sekta ya kilimo barani unaajiri hadi 70% ya nguvu kazi, lakini mapato yake hayawiani na uwekezaji. Moja ya sababu ni kwamba hakuna ongezeko la thamani katika mazao ya kilimo. Mfano, magharibi mwa Afrika ni mzalishaji mkubwa wa kakao duniani. Nchi ya Cote d'Ivoire, Ghana, Cameroon na Nigeria kwa pamoja wanazalisha 70% ya jumla ya zao katika soko la kimataifa. Hata hivyo, ni 75% inayouzwa nje ya nchi bila ya kuchakatwa, huku robo ya zao linalozalishwa pekee ikisalia ndani kwa ajili ya kusindika siagi ya kakao, unga na chokileti kidogo. Hii ina maana kuwa mchakato mzima wa ongezeko la thamani hufanywa nje ya bara. Hali ni sawa katika zao la pamba na korosho. Aidha, ni 5% pekee ya pamba ndiyo inayoongezwa thamani kabla ya kuuzwa nje ya bara. Awali nimezungumza na Ochek Anthony Msuva, mkurugenzi mtendaji katika kampuni ya Bridge for Change. Nilianza kwa kumuuliza mbona bara la Afrika linashindwa kuongeza thamani katika mazao yake ya kilimo. Tumsikize.
Changamoto kubwa katika bara la Afrika kwenye kuongeza thamani ya mazao ya kilimo ni upatikanaji wa miundombinu na teknolojia inayofaa kuongezea thamani ya kilimo. Ile masoko ya mazao yenyewe yanayozalishwa au bidhaa zinazotokana zilizoongezwa thamani, uwezo wa watu wetu wa bara la Afrika kutumia mazao yaliyoongezwa thamani sio mkubwa ukilinganishwa na mabara mengine. Lakini vile vile uwekezaji unaofanyika katika sekta ya kilimo na hasa katika mnyororo wake wa thamani haijaweza kuwa na kiwango kile kinachofaa, na ubora wa mazao yanayozalishwa. Tuchukulie kwa mfano uzalishaji wa machungwa yanayofanyika labda kwenye nchi kadha za bara la Afrika. Machungwa, wakati mwingine wawekezaji wamekuja na wameshindwa kupata matunda yenye ubora unaofaa kwa ajili ya uzalishaji wa bidhaa nyingine, juisi kwa mfano.
Je, kuna soko kwa bidhaa ambazo zilizoongezwa thamani barani Afrika?
Uwepo wa soko upo. Ukiangalia utagundua kwamba vijana, watu wengi wanatumia juisi, wanatumia mazao, bidhaa mbalimbali zinazotokana na ongezeko la thamani. Hata kahawa tunatumia kahawa, lakini wakati mwingine matumizi yana sio makubwa kwa kiwango hicho, lakini utagundua kwamba kahawa pengine ukienda iliyotoka Uingereza, iliyotoka Ujerumani, lakini kahawa hiyo imezalishwa barani Afrika kabla haijaongezewa thamani kufaa kwa ajili ya kutengeneza, kuweka kwenye kikombe cha kahawa kwa kunywa. Kwa maana ya masoko ya bidhaa husika yapo, na bara la Afrika lina watu wengi na linakuwa kwa kasi, kwa maana ya kwamba soko lake linatanuka kwa kasi, lakini uwezo wa watu kutumia pia ni changamoto nyingine ambayo tunaweza kusema ipo.
Na ni sera sawa na mikakati gani inayofaa kuwekwa barani Afrika ili kuweza kuzindua sekta hii ya uzalishaji hasa katika sekta ya kilimo na kuhakiki kwamba swala zima la kuongeza thamani basi linaanza kufanyika moja kwa moja barani, sio?
Ya, inawezekana. Kwanza lazima tuboreshe sera za uwekezaji, kwa maana ya kwamba kama mtu anataka kuja barani Afrika kufungua kiwanda, basi asipite mirorongo mirefu ambayo inamchelewesha kufanya uwekezaji anaohitaji kufanya.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Ethiopia inasema iko tayari kuwa mwenyeji wa kongamano la pili kati ya Urusi na Afrika mwaka ujao huko Moscow, huku Moscow ikiimarisha kampeni yake ya kushawishi Afrika. Tamko hilo liliwekwa wazi baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kukutana na mwenzake wa Ethiopia Demeke Mekonnen mjini Addis Ababa, Ethiopia. Alafu Misri imefutilia mbali jumla Ya kandarasi 240,000 za tani ya ngano kutoka Ukraine ambazo hazikuwasilishwa kutokana na vita vinavyoendelea baina yake na Urusi. Hatua hii inajiri siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov kuzuru nchi hiyo. Misri ndiyo taifa kubwa linaloagiza ngano kutoka nje, ikiagiza tani milioni 13 ya ngano kila mwaka. Alafu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kupiga mnada leseni za uchimbaji mafuta na gesi nchini humo, ikiwa ni pamoja na eneo la msitu wa mvua ambalo makundi ya kulinda mazingira wanasema linapaswa kulindwa. Vitalu viwili vya mafuta vinavyozunguka hifadhi ya kitaifa ya Virunga, mahali pa sokwe walio hatarini kutoweka. Alafu hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Takaangazia hivi punde, tunapigia kurunzi jinsi barobaro na vizazi vya kisasa vinavyotumia hela. Tuzungumzie kuhusu kizazi cha sasa kinachotaka matokeo chanya na haraka. Sasa kando na kupokea taarifa za papo kwa hapo, kizazi hiki kinataka matokeo ya haraka upesi. Ripoti ya kampuni ya Deloitte ya mwaka huu iliyofanywa katika nchi 46 imekiri kuwa 50% ya vijana au kizazi cha sasa huishi kwa utegemezi mkubwa wa mshahara wanaopokea na hawajihisi salama kifedha. Licha ya kuwa 45% ya kizazi hiki wamedai mfumo wa teknolojia huwafanya kukosa subra na kile chochote wanachotaka wanakipata kupitia kubonyeza. Aidha, Afrika ambayo ina watu takriban milioni 150 ambao wanatumia mtandao wa kijamii na zaidi ya 60% ya vijana walio mtandaoni. Takwimu kutoka kwa kampuni ya kumiliki nyumba za kifahari nchini Marekani, Ruby Home, inaonyesha kuwa 69% ya vijana wanaamini utajiri unaweza kununua furaha. Sasa kizingizio kikubwa kikiwa ni mitandao ya kijamii. Labda je, washawishi wa mitandao wana jukumu gani wakihakikisha kwamba wanasihi barobaro hawa? Na mawali nimezungumza na Philip Karanja ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Philit inayotayarisha filamu na vipindi vya televisheni. Nilianza kwa kumuuliza vidokezo vya kuwapa barobaro na kizazi cha sasa ili kukuza na kuhakikisha biashara zao zinaimarika na ni endelevu. Tumsikize.
Kitu cha kwanza ni kuwa na vision ama goal ya kile ambacho unataka kuachieve, pahali unataka kufika. After that, have a plan, kwa sababu hiyo plan ndio itakufikisha. After that tu ni discipline na hard work, kwa sababu inachukua muda. Utafanya hii kazi peke yako, ukiumia peke yako before watu wengine wakuamini. So lazima ukuwe na hiyo stamina, hiyo strength, hiyo discipline
Na je, hatua ya kuafikia mzunguko mzima wa ukuaji katika biashara uko kivipi? Yani the growth curve. Ukizingatia kwamba hatua ya kuafikia nembo ama brand hitajika ama nembo ambayo inajulikana inachukua muda.
kabisa. Kitu nimekuja kugundua ni kwamba yaitwaje, process. Yeah, you cannot escape the process. Kwa hivyo wakati uko na vision na goal na plan, kuna process ya ku make sure kampuni yako imekuwa kubwa. Na kitu ambacho nimelearn ni kuwa the more you learn, the more you earn. Kwa hivyo wewe kama mwanabiashara, if you're leading a company, lazima every day unajieducate jinsi ambavyo kampuni yako itagrow. So kama ni mambo na brand positioning, kama ni mambo na expansion, business expansion, kama ni mambo na customer acquisition, kama ni mambo na customer retention, zote hizo kuna skill ambazo unafaa kujifunza and implement kwa kampuni yako.
Na tunaona barobaro sawa na vizazi vya hivi sasa wanataka matokeo chanya lakini kwa upesi na haraka. Unahisi labda ni nini kinachofanya vijana hawa kuwa na mtazamo kama huo?
Nafikiria sana sana ni internet na social media, kwa sababu pale nikiingia pale social media, nikiangalia any celebrity ama any businessman mwenye na enzi, what I'm seeing pale kwa social media page yao ni magari mazuri, nyumba kubwa, wakienda holiday. Kitu ambacho watu hawaoni kwa hizi social media ni the process na how long it took for huyo CEO ama huyo celebrity kufika pale. So I think social media imechangia pakubwa. Kwa hivyo watu wakiingia pale online wanaona the success, but hawaoni the journey ya kufika kwa hiyo success. So I think perhaps maybe sisi ambao tunafanya hizi biashara, maybe it's upon us pia kuonyesha vijana wadogo the process.
Tuangazie kandanda. Mashindano ya kombe la soka Afrika kwa wanawake nchini Morocco yaliyokamilika mwishoni mwa juma lililopita yalifanikiwa sana kuliko michuano iliyowahi kuandaliwa kwa wanawake barani. Kandanda kwa wanawake inazidi kupokea umaarufu na sasa kuna kampeni za mashirikisho ya soka kukabiliana na utofauti uliopo wa malipo kwenye mchezo huo.
Timu ya taifa ya wanawake ya Zambia ilifuzu kushiriki michuano ya kombe la dunia kwa wanawake kwa mara ya kwanza mwaka huu kwa kufika nusu fainali za kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake ambako ilipoteza mchezo kwa bao 1-0 dhidi ya Afrika Kusini. Malkia hao wa shaba, The Copper Queens kama wanavyojulikana, walidhamiria kuandika historia tangu mwanzo na kumaliza washindi watatu katika michuano hii. Michuano hii imeandika historia kwa mara ya kwanza kwa timu ya wanawake ya Zambia na kupokea posho za kushinda mechi. Na wakati wakifurahia hilo, walikuwa wanajua fika kwamba siku zote wamekuwa wakilipwa pungufu ya wachezaji wenzao wa kiume.
It was so much frustrating and heartbreaking because, it's something you sit down, talk about to say, but why is it like this?
Inatuchanganya na kuvunja moyo sana kwa sababu unajua ni kitu ambacho tungekaa chini tujadiliane kusema kwa nini iko hivi. Kwa sababu tunacheza kandanda ile ile, mafunzo, viwanja navyo ni vile vile.
Because we are playing the same football, everything, the trainings, the structures are always, they're just the same.
Suala la malipo ni moja ya mambo yanayoathiri karibu timu zote barani Afrika, ambako kuna tofauti kubwa kati ya timu za wanaume na zile za wanawake. Duniani kote, wachezaji soka wanawake bado wanalipwa pesa pungufu ya wenzao wa kiume. Na sasa wanaweka pamoja juhudi ili kubadilisha hali hii kutokana na kuongezeka kwa umaarufu wa kandanda ya wanawake. Rais wa CAF anasema tofauti katika malipo ni suala linaloshughulikiwa na wanatumai kuimarisha hali katika miaka inayokuja, lakini hakusema ni lini hasa.
The commitment is to keep
Ahadi yetu ni kuendelea kuimarisha hali na kuendelea kuongeza ubora kwa sababu mashindano ya kandanda kwa wanawake ni maarufu sana kwa sasa.
women's competition is immensely popular.
Afisa wa kandanda kutoka Nigeria, Aisha Falode, anakiri kwamba kuongezeka kiwango cha fedha katika michuano itasaidia sana.
Ikiwa tukipata msaada wa moja kwa moja, wanachama wa mashirikisho wanashauriwa kuwekeza pesa zaidi kwenye kandanda ya wanawake.
Tumetimu mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na juma lote, tembelea mtandao wetu wa BBC Swahili YouTube. Kwa niaba ya kila mtu nasema shukrani za dhati. Kamiadi nasi hadi wakati mwingine, ukiniita Linus Mwashigadi nitashukuru.